Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tarehe 19 mwezi wa 9 mwaka 2023.
19 mwezi wa 9.
Piga makofi mengi.
1, 2, 3, makofi mengi na vigelegele. Piga makofi na vigelegele.
Mheshimiwa Rais, tunakushukuru sana kwa kuridhia kwako kutukatia utepe zoezi hili la kukabidhi boti ya uvuvi kwa wanufaika boti 160. Lakini Mheshimiwa Rais, hapa ziko jumla ya boti 34 ambazo wanufaika kutoka mkoa wa Lindi, mkoa wa Mtwara na mkoa wa Pwani ndio tumewakusanya kwa pamoja, wako hapa. Jumla ya boti zitakazoingia upande wa Bahari ya Hindi ni boti 92. Miongoni mwa boti hizi ni pamoja na boti za mwani ambazo hizi ni kwa ajili ya wakina mama waliopata kupitia vikundi vyao. Hizi ndogo ndogo hizi ni za mwani. Hizi kubwa ziko mpaka za mita 14 ambazo Mheshimiwa Rais, imani yetu ni kwamba zina uwezo wa kwenda mpaka maji ya mbali kabisa, hizi za mita 14. Na hizi boti kubwa zina uwezo wa kuhifadhi samaki mpaka tani 1.5. Kwa hivyo kuna deep freezer ya kuhifadhi samaki mpaka tani 1.5. Mheshimiwa Rais, hapa pia tumeweka vifaa hivi. Tuna nyavu hii hapa ambayo ni sehemu ya mkopo, lakini pia vile vile tuna fish finder. Hii tunatoa elimu kwa wavuvi wetu. Tumetengeneza application ambayo inakuwepo katika simu, inaratibiwa na taasisi yetu ya TAFIRI, ambayo inamwezesha mvuvi kujua mahala samaki walipo, umbali gani na uelekeo gani. Lakini pia Mheshimiwa Rais, tunawapa na GPS ambazo zitawaelekeza wapi walipo na wapi waende kwa ajili ya kukwepa kupotea. Mheshimiwa Rais, pia tuna pampu ya maji. Hii ni kwa kuwasaidia wavuvi wakati wakiendelea na shughuli zao za uvuvi, badala ya kuchukua ndoo kumwaga nje, hii ni automatic, anabonyeza na maji yanakuwa yanatoka wakati wote. Mheshimiwa Rais, tunashukuru sana kwa maono na maelekezo yako. Ulitupa jumla ya fedha shilingi bilioni 11.5 kwa ajili ya kuwainua wavuvi. Kazi imeanza.
Na vifaa hivi hatukusudii vilete ugomvi kwenye vikundi vyenu, bali vikaimarishe umoja wenu na mkafanye kazi kwa bidii ili muweze kujenga uchumi wenu vizuri. Sawa.